Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Tukiwa tunaendelea na darsa yetu ya fiqhi, kitabu Matnu Safinatu Nnaja, Safina, na kitabu hiki tulianza darsa iliyotangulia na masala yanayomhusu mayit wa Kiislamu kufanyiwa mara baada ya kufa. Maiti wa Kiislamu tulisema anafanyiwa mambo manne wajib na ana lazima mambo manne. La kwanza kumkosha, la pili kumvika sanda, la tatu kumsalia na la nne kumzika. Sasa leo katika darasa yetu tutatazama kipengele cha ghuslul mayit, kumkosha maiti, ambalo ni somo limewekwa kwa ufupi sana, na sisi hatutajaribu kulizungumza kwa upana, bali tutazungumza kwa kadri ya ilivyohusishwa katika kitabu chetu hiki. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sheikh anasema faslun, kipambanuzi. Aqallu al-ghusli, uchache wa kumkosha maiti. Aqallu al-ghusli, uchache wa kumkosha maiti. Kwa uchache maana yake maiti anakoshwaje? Ta'mimu badanihi, ni kukieneza kiwiliwili chake bilmai, kwa maji. Ta'mimu badanihi ni kukieneza kiwiliwili chake bilmai, kwa maji. Huo ni uchache, unamweneza maji mwili mzima, na hapo itakuwa tayari josho limesihi tayari. Lakini Sheikh akmaluhu, na ukamilifu wa kumkosha maiti, yani kwa ukamilifu wake na kupata sunna zake na fadhila nyingi, utaratibu mzuri na uliokamili. Anasema an yaghsila sawataihi, ni kuzikosha tupu zake mbili. An yaghsila sawataihi ni kuzikosha tupu zake mbili, maana yake kama kumtawazisha, atamtawazisha vizuri. Na mara nyingi na tunajua kwamba huyu mayit katika kumkosha, maana yake kwanza ni kumkosha zile tupu, na tunamkamua kamua tumbo kwa utaratibu, kwa ulaini wenye kukaza, ulaini lakini kwa upole na kukaza kidogo, ili kilichobakia katika tumbo lake kiweze kutoka. Hali ya kuwa umeinua kidogo mguu wake wa kushoto, ili umeinua kidogo huu mguu wake wa kulia, ili kiweze kutoka vizuri kile ambacho kimebakia kimesalia katika tumbo lake. Unamkamua kamua, baadaye ukishakuhakikisha kwamba tayari liko safi tumbo lake, unamtawazisha vizuri, namtawazisha kwa glove, mara nyingi kwa glove, hadi unahakikisha kwamba hakuna kilichobakia katika tupu zake. Baada ya hapo unamtilisha udhu, unamtilisha udhu vizuri. Ukisha kumtilisha udhu, Sheikh anasema wa ayuzila alqadar, wa ayuzila alqadar, na kuondosha uchafu. Tumezungumza hilo min anfi, katika pua yake, pia puani kwake naondosha uchafu. Tunamtilisha udhu, kisha Sheikh azungumza hapa wa yuwadhi'ahu, na amtilishe udhu. Maana yake akisha kuondosha uchafu katika pua yake, kashamtawazisha vizuri, wa an yuwadhi'ahu, na amtilishe udhu. Wa an yadluka badanahu, na asugue mwili yake bisidri, kwa mkunazi. Wa an yadluka, na asugue badanahu, kiwiliwili chake bisidri, kwa mkunazi. Hapa kwenye mkunazi tutazungumzia zamani watu wakitumia mkunazi, lakini sasa hivi ni mbadala wa sabuni, yani sabuni ndio badali ya hiyo kunazi. Kwa hiyo hapa ni kumsugua kwa kutumia sabuni, kuieneza vizuri. Wa an yasubba almaa, ayabubujize maji alaihi, juu yake, thalatha, mara tatu. Na hapa kwenye kububujiza maji, kuyachuruzisha maji katika mwili wake, maji yale yanakuwa katika hali ya umoto, moto moto, kia moto wakati, size ya wakati. Anabubujiziwa maji kama vile utaratibu ulivyo, upande wa kuliani kuanzia kichwani, baadaye kuliani kwa mbele, Kisha unamgeuza kidogo kuliani kwa nyuma, kisha unakwenda kulia kushotoni upande wa mbele huu, kisha unamgeuza kidogo hivi ili upate upande wa nyuma kushotoni. Huo ndio uchache wa kumkosha mayit wa Kiislamu, na shekhe katuzungumzia kwa ufupi namna hiyo. Narejea kidogo. Aqalul ghusli, uchache wa kumkosha maiti, taamimu badanihi bilmai, ni kukieneza kiwiliwili chake kwa maji. Wa akmaluhu, na ukamilifu wake, an yaghsila sawataihi, ni kuzikosha tupu zake mbili. Wa an yuzila alqadhar, na kuondosha uchafu, min anfihi, katika pua yake. Wa an yuwadhiahu, na amtilishe udhu. Wa an yadluka, na amsugue, badanahu, mwili wake, bisidri, kwa kunazi, kwa maana kwa sabuni. Wa an yasuba almaa alaihi, na ayabujize maji juu yake, thalatha, mara tatu. Naam. Kwa mukhtasar, huo ndio utaratibu. Mwenyezi Mungu atujalie atufundishe ilmu na tuweze kuifuata, kuifanyia kazi katika mambo yetu ya kila siku.